Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji? Bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia issue ambayo imetokea hivi karibuni ambayo inamuhusu mtu mzima Harmonize pamoja na rafiki yake. Hapa tunamzungumzia Burna Boy Gram au Burna Boy. Bwana, leo bwana ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 7, yani Julai 2. Hii ni siku ya birthday bwana ya Burna Boy bwana.
Hii ni kweli wanakwambia kwamba kila mwanadamu ambaye yuko kwenye uso wa dunia kuna siku ambayo anaisherehekea yeye kuwepo katika dunia hii. Hivyo basi ni siku nzuri kwa upande mzima wa Burna Boy, lakini pia vile vile ni siku nzuri kwa upande mzima wa familia nzima ya Burna Boy. Ndio.
Ndio. Na siku ya leo bwana tumekutana na video. Lakini unafahamu bwana, siku ya jana bwana Burna Boy alifanya show moja kali sana. Katika show ambazo ni kali ambazo Burna Boy ameshawahi kufanya bwana, kuna performance moja bwana imewatoa watu machozi.
Ndio, ndio.
Maana hii tushawahi kuonaga tu hapa hapa Bongo, lakini tumepita katika page kadhaa hapa usiku wa jana, nikakutana na show ya ambayo ameifanya Burna Boy.
Ndio, ndio. Ndio.
Ilikuwa imepostiwa bwana, kuna kijana wa kizungu bwana amelia sana, kitu ambacho hatujawahi kuzoea kukiona kikiwa kinafanyika bwana kwa wasanii wa Bongo.
Ndio. Ndio.
Burna Boy alikuwa ana perform bwana.
Ndio. Ndio. Alikuwa na perform bwana, na ni kweli nimeona hapo alikuwa na perform hii Norway, na kijana anaonekana na mapenzi ya dhati kabisa na Burna Boy.
Hii ilikuwa Norway.
Hii na nyimbo gani alikuwa anaimba hii jamaa?
Hii ni nyimbo ya, kuna ngoma yake sikumbuki vizuri jina lakini hapana.
Au kilomita hiyo?
Umeona bwana Sasa hiyo ndo ngoma ambayo kiukweli imemkosha kweli, huyu kijana alikuwa analia vibaya sana.
Ah, ndio, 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 ndio.
Yaani hii ni mapenzi ya dhati anayaonyesha. Kwa hiyo Burna Boy sasa hivi tunaweza kusema kwamba mpaka Norway anakubalika, maana yake ame take over the world yule.
Bwana, ukizungumzia Burna Boy ni kama msanii wa kwanza wa Afrika ambaye anafanya vizuri kwelikweli katika upande huu wa Afrika, na ndio maana amekuwa akigusa sehemu tofauti tofauti, watu wamekuwa wakionyesha mapenzi ya dhati na yeye. Yaani kila sehemu akienda Burna Boy kufanya show, basi show yake lazima itakuwa bomba na show yake itakuwa ni balaa mno.
Ndio.
Ndio, ndio.
Maana sasa hivi bwana katika wasanii hawa wa kibongo wa Afrika kwa ujumla tukiwa tunawazungumzia bwana, ukizungumzia msanii mwenye fedha kuliko wasanii wengine basi ni Davido, lakini ukizungumzia msanii ambaye anafanya vizuri kwa upande wa mziki wenyewe ni Burna Boy bwana.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa mziki, ndio, ndio. Burna Boy bwana anafanya vizuri, hata show zake ukiangalia mara kwa mara, hata kule London kipindi kile O2 Arena pale alijaza mno, yani inaonyesha za wazi wazi kabisa kwamba huyu jamaa afai.
Alijaza. Sawa sawa.
Lakini kwa ukubongo bwana ana ushikaji mkubwa sana mtu mzima Konde Boy.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa Harmonize ama Konde Boy anapita mule mule anapopita Burna Boy na anafuata zile mbinu ambazo anatumia Burna Boy kufanya vitu vikubwa katika mziki huu wa Afrika.
Ni kweli kabisa.
Hivyo basi tutegemee mazuri kutoka kwa Harmonize.
Sawa sawa. Sasa hapo kama umezungumzia kuhusiana na kwamba Harmonize na Burna Boy bwana ni wasanii ambao kama vile ni marafiki, lakini pia vile vile vitu ambavyo wanavifanya vinaendana endana. Na hiki kitu bwana nimekiona kwa muda mrefu sana sasa hivi.
Vinalileti ndio.
Unajua bwana Harmonize amemchukua Kajala kama meneja wake bwana.
Ndio, kwa upande mzima wa Kajala ni meneja wa Harmonize, na ukizungumzia upande wa Burna Boy, mamake Burna Boy ndio meneja wake.
Ndio meneja.
Kwa hiyo utagundua wazi kabisa kwamba watu hao wawili kuna vitu na baadhi wanaigana na kuna baadhi ya vitu wanafundishana kama washikaji, yani kuwekana sawa na kukuza mziki huu wa Afrika uweze kwenda mbali zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Yani wanaamini sana wanawake na pia vile vile wanapenda sana biashara zao za kimziki, basi familia ndio ihusike zaidi katika swala zima la usimamizi
Ndio. Ndio, yani hela inakuwa hii ni mbali, na nakwambia kwamba mtoto wa kike akisimamia biashara yako basi kuna asilimia kubwa sana ya kufika mbali katika mziki wako, kwa sababu kwamba mtoto wa kike anajua bargain na kufanya biashara nzuri kwa urahisi zaidi na watu tofauti tofauti.
kabisa.
Ndio.
Na wanawake bwana wanajali mpaka vitu vidogo vidogo, yani huaga wanavizingatia, tofauti na wavulana sisi bwana vitu vidogo vidogo huaga tunavipuuzia puuzia.
Ndio, ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kwa hiyo bwana, mimi nampongeza kwa mtu mzima Konde Boy kumpa umeneja mpenzi wake Kajala Frida, lakini pia vile vile nakubali kile ambacho anakifanya Burna Boy kwa upande mzima wa mamake na kuwa meneja wake akiwa anaongoza mamake mzazi kabisa. Ndio.
Na leo bwana pia vile vile kuna video zimesambaa zikimuonyesha Burna Boy akiwa yuko location anashoot, lakini pia vile vile alikuwa yuko na mama yake. Na kitu ambacho tumekinoti bwana ni kwamba bwana Burna Boy na mama yake, ukiachana tu na kwamba wanafanya kazi pamoja, ni mtu na mwanae, lakini pia wamekuwa kama marafiki, yani ni kama mtu na rafiki yake yani, kwa sababu hapa ukimuona Burna Boy bwana hapa mama yake wakati anamkumbatia bwana, alikuwa Burna Boy anakula mpepe kama kawaida mbele ya mama yake.
Ndio, ndio, ndio. Ndio maana nakwambia hivi kwamba mama yako akiwa kama rafiki yako ama mtu wako wa karibu akiwa kama rafiki yako, Unaweza ukawa huru naye, yani unafanya chochote ambacho unajisikia na yeye anafanya chochote ambacho anajisikia kuhusu wewe, na anakuwa anakushauri vitu ambavyo kama anamshauri rafiki yake.
Ni kweli kabisa. Sawa.
Ukiweka ule umama na undugu, kuna vitu ambavyo ndugu yako atashindwa kukushauri kama ndugu, lakini mtu akiwa kama mshikaji wako anakushauri chochote ambacho anajisikia na anakuweka wazi kwenye kila jambo. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Na kitu ambacho kama tulivyoanza kuzungumzia kwamba ili swala bwana, kwamba leo bwana ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 7 na ni siku ya birthday ya Burna Boy, na Harmonize akiwa kama rafiki ameona kwamba siku hii isipite hivi hivi bwana.
Mbili, ndio. Ndio, ndio. Hata mimi mwenyewe niko rafiki yangu Burna Boy, nisingekubali siku hii ipite hivi hivi. Lazima ningemuishi pia vile vile, hata kama yuko mbali na mimi, kuna vizawadi vya zawadi ningemtumia kama mshikaji. Ni vitu kama hivyo vya kuonesha upendo, vya kuonesha mshikamano wa washikaji, na ni vitu vizuri kwa baina ya watu ambao wapo karibu. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Sasa bwana, hapa leo bwana kuna ujumbe ambao Harmonize mwenyewe ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anamuishi Burna Boy siku yake ya kuzaliwa bwana.
Ameandikaje huo ujumbe? Labda ungetusomea ili tupate kufafanua vizuri zaidi. Ndio.
Hapa bwana Harmonize bwana ameandika kupitia Insta story yake, ameweka picha ya Burna Boy, alafu akaandika pale chini pale juu akaandika kwa caption inasomeka kwamba everybody it's Oluwa day, keep shining real one, alafu akamtag pale Burna Boy Gram, akaweka emoji pale ya ufalme ile ya king. Hii Oluwa
Oluwa hii nahisi ni Kinigeria hii.
au ni jina la ubini labda wa Burna Boy
Labda, lakini nahisi imekaa Kinigeria zaidi kabisa kwamba Oluwa. Sijapata maana yake halisi, lakini nijaribu kukifikiria ni moja kwa moja inatokea huko Nigeria. Sasa sijajua ni ubini ama ni ina maana gani.
au ndo jina lenyewe, kwa sababu hata Burna Boy naye pia unajua jina lake hatulifahamu. Hii Burna Boy hii nahisi kama vile ni jina tu la kisanii.
Ni hiyo ni AKA as known as, ndio, lakini sio jina lake halisi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hapa ametuandikia hapa Harmonize Oluwa. Hii inaonyesha kabisa kwamba kama Harmonize anajua kwamba huyu jamaa amemuita Oluwa, ina maana kwamba labda hii inaonyesha kabisa kwamba anamfahamu kiundani.
Anamfahamu vizuri zaidi. Sasa hatujui kama Oluwa ni jina ama ni kabila ama ni sehemu ambayo anatokea mtu mzima Burna Boy.
Au ni sentence au jina fulani vile la kiuni kama watu wanavyoitana mtaani kwamba Oluwa labda huko Nigeria ndo wanaitana hivyo labda.
Inawezekana vyote kwa yote, yote kwa yote hatujui, lakini ni kwamba ameonyesha upendo, ameonyesha upendo kwa mshikaji wake na kumsupport siku hii ya leo muhimu kwelikweli katika upande mzima wa Burna Boy.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Na za ndani kabisa tumefanya uchunguzi, tumepita pita kutazama biography ya Burna Boy ili tuweze kugundua kwamba huyu jamaa bwana ana umri gani. Ni kwamba bwana Burna Boy bwana ana miaka 31 bwana. Leo ndo ametimiza umri wa miaka 31.
Bwana bado ni kijana mdogo, lakini mafanikio yake kwenye muziki ni makubwa mno. Ni makubwa mno.
Ndio.
Ukizungumzia kijana mwenye mafanikio ya muziki na mwenye umri mdogo, Burna Boy toka mweka kwa upande huu wa Afrika Mashariki na upande huu wa Afrika nzima.
Burna Boy na Harmonize kwa hiyo ni mtu na kaka yake, kwa sababu Harmonize ana miaka 28, Burna Boy ana 31, lakini Diamond ni mkubwa sana kwa Burna Boy, amemzidi kama miaka miwili kama sikosei.
28 ndio, ndio. Diamond ni mkubwa, 33 sasa hivi, lakini kwa Konde Boy ni miaka 3 tu amepishana na Burna Boy.
Miaka 33 sasa hivi.
Ndio.
Sawa sawa. Naam, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Ukiwa na wewe pia kama mdau unazungumziaje urafiki wa Harmonize na Burna Boy? Tuwekee maoni yako katika comment section. Na pia vile vile basi hakikisha tu.
Ya, una subscribe kwa ajili ya update zaidi.